Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Kiukweli swala la kufanya usafi ni katika kuunga mkono jitihada zinazofanywa na serikali, hasa ya wizara na idara ya ustawi wa jamii. Tumekuwa tukishirikiana tokea mwanzo wa maandalizi haya ya siku ya ustawi wa jamii duniani, na tulipanga kwa pamoja kwamba tufanye usafi katika vituo, na tumefanya usafi huu. Leo ni siku ya pili ambapo vituo vitatu tumevifanyia usafi kwa pamoja, kikiwemo kituo cha Mazizini kikiongozwa na taasisi yetu ya ZASIDO, kituo cha Sebleni kikiongozwa na ZASWA na kituo hichi cha Welezo cha wazee kikiongozwa na idara yenyewe. Kwa hiyo sisi tunaunga mkono ile jitihada ya kuona kwamba jamii inaishi katika ustawi ulio bora, ustawi ulioimarika, watoto, vijana na makundi maalum ya wanajamii yananufaika na yanakuwa hayaachwi nyuma katika maendeleo endelevu. Kweli kilichotusukuma mpaka tukaja kwa wazee ni kwamba tulihisi kwamba tuielezee jamii kwamba wazee wetu ni rasilimali yetu, twapasa kwa hali yoyote kuitunza ipasavyo. Lakini chengine ni kuibua hisia kwa wanajamii kwamba tunapaswa kulitizama kundi la wazee kama ni sehemu nzuri ya kuiboresha ustawi wa jamii yetu, kwa sababu daima tutakapokuwa tunatunza rasilimali ya wazee wetu ndio tunatunza endelevu ya taifa letu. Wao ndio nguvu kazi iliyokuwa na inajua mengi katika nchi hizi.
Sisi ambayo inajitolea kwa ajili ya maendeleo ya jamii, na sisi lengo letu kubwa ni kupambana na changamoto ambazo zinaikabili jamii. Kikubwa kilichotusukuma leo kuja hapa katika maeneo haya ya wazee kuja kufanya usafi, sisi wenyewe binafsi kama taasisi tuna programu yetu ambayo inaitwa Amka Weekend na Usafi, ambayo huwa tunafanya shughuli ya usafi kila weekend katika maeneo muhimu ambayo jamii inahusika sana. Sasa leo tulipopata mwaliko huu, na sisi tukaamua tuje hapa katika maeneo haya wazee kuja kufanya hii shughuli ya usafi. Lengo kubwa ni kuendeleza lile swala zima la usafi, lakini pia kuweza kuwatunza wazee wetu. Kwa upande wetu sisi ni kipaumbele kikubwa sana, na tumefurahi sana leo katika mwaliko huu na kukutana na taasisi hii ambayo ndo inadili hasa na masuala hayo ya kusaidia wagonjwa. Yani ni jambo muhimu sana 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 sana, ni jambo ambalo hata sisi tunalifurahia na tunalipa kipaumbele sana.
Nafikiri huu ni miongoni mwa utaratibu wetu ambao tumejiwekea, ambao tumeweka mkataba na idara ya ustawi wa jamii kwamba ni miongoni mwa malengo ya kusaidia wazee, na hapa pia pana wagonjwa. Kwa hiyo huu ni miongoni mwa utaratibu wetu tumewekewa kila Jumamosi katika kwa mwezi mara mbili tunakuja hapa kufanya utaratibu wa kufanya usafi na kuwafanyia usafi wazee. Sisi tupo hapo kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu, radhi za Allah. Hili ndio swala kuu la kuanzishwa taasisi yetu hii, kwa sababu kisoma historia ya taasisi ya JAI, kwanza ilianza hospitali, na tupo kwa ajili ya kusaidia wagonjwa wale ambao wametatizika, ambao hawana watu, lakini pia pengine wana watu lakini hali zao si nzuri katika kuafford gharama za matibabu na huduma nyingine za afya.
Mazingira hapa naona mazuri mazuri, tunaona furaha, maana mnatukumbuka kila wakati bwana. Shida zetu tunawaambieni na nyinyi mnatupokea, basi safi babu. Tunashukuru vile vile wanatukumbuka bwana, kwamba sisi ni watoto wao, wazee wao.
Ushirikiano upo mzuri kwa sababu kuna hawa ZASWA ambao ni taasisi inahusika na masuala ya ustawi wa jamii, na kwa ujumla idara yetu kama inavyoitwa idara ya ustawi wa jamii. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunafanya kazi kwa pamoja, na kuna ZASIDO ambao wanashughulikia masuala ya kimaendeleo kwa vijana ambao ni sehemu ya ustawi wa jamii, na serikali ina mchango mkubwa sana, maanake zaidi ya sana, kwa sababu mojawapo kwa kila mzee anapatiwa shilingi 40,000 kwa kila mwezi, na katika makao yetu wazee wanapatiwa milo mitatu. Na tukiangalia kwa upande wa hapa Welezo, wapo wazee ambao wanahudumiwa kila kitu, na kama kusafishwa, kuoshwa kutokana na hali zao, ambapo kwa upande wa Sebleni swala hilo la kusafishwa, kukogeshwa halipo, kwa sababu tofauti iliyokuwepo ni hapa wazee wasiojiweza, kule wazee wanaojiweza.
Swala ambazo nalifanya kama mimi mtendaji mkuu wa ZASWA, maanake ni kuwawezesha baadhi ya staff ambao tuko nao, maanake tuna mradi ambao tunafanya Mtoto Salama, kwa kuna baadhi ya siku ambao wanaenda kwenye activity wanapata chochote ambacho tunasaidia, wanakuja na asilimia kubwa wanakuja hapa, maanake ni wale ambao tunafanya katika hiyo shughuli ya mradi.
Jengine manake ni kuwahamasisha zaidi vijana au maafisa ustawi tulionao katika taasisi yetu ili kuja sehemu kama hii kuonesha nafasi yao kama maafisa ustawi wa jamii. Kwa jamii manake nahamasisha tujitolee, sio kama maafisa ustawi au tunatakiwa jamii yote ya Wazanzibari ni sehemu kuja hapa, natakuwa sio kama ni siku kama leo, natakuwa labda kwa kila weekend Jumamosi au Jumapili wao wanakuja kufanya usafi, sababu ile eneo ni kubwa na mastafu hapa ndio wanafanya kazi hapa Welezo ni wachache. Kwa hiyo natakiwa tujipangie kama wanajamii, tuje ni sehemu yetu ya sadaka. Kama Waislamu wanasema, manake unapofanya usafi au kwa mazingira safi, maanake ni sehemu ya sadaka. Kwa hiyo natakiwa tuje hapa kujitolea zaidi.
Sisi wa maafisa tunavyokwenda kufanya research ya wazee tunavyomkuta, inategemea siku nyingine kwa mwezi tukapokea wazee wanne, watano, au siku nyingine mwezi huu tuna sita tusipokee. Inategemea kule mnapokwenda kufanya research ya mzee na hali unomkuta. Kama unamuona huyu hajiwezi, anataka kuhudumiwa haja zote, ndo tunamleta kituo hichi cha Welezo. Akiwa mzee unajiweza, tunampeleka kituo cha Sebleni. Katika haki zao tunawekea haki sawa, kwa sababu kama Waislamu tunashajihisha humu ndani tuna msikiti na baadhi ya katika mwezi huwa wanakuja watu wa darsa wanatoa dawa. Dawa yani ni ile kuwapa mawaidha yale, tunawashajisha na hawa wafanyakazi. Ikifika muda wa sala tunalazimisha wale wanaojiweza wende wakasali msikiti tunao. Na wale waliokuwa wenzetu wana madhehebu mengine, ni kanisa limo humu humu ndani, liko pale pembeni nyuma ya ofisi yetu. Wale wanakuja mapadri na maaskofu wanasali humu humu ndani. Tuwaenzi wazee. Mzee si moja kwa moja aletwe humu vituoni, kwa sababu ukitizama mzee, radhi za mzee tunazipata pale unapomlea weye mwenyewe mzee wako, kwa sababu unakutana na kijana anajiweza, anakwambia mie huyu mzee wangu simtaki, mchukue serikali, wakati yeye mwenyewe anajiweza na yule ni mtoto wake wa kumzaa. Inabidi tena pale hatuna jinsi, sisi serikali tunafanya tathmini ya yule mzee, inabidi tunamchukua sisi tunakaa naye. Nashukuru wenzangu wote tulioshirikiana katika usafi kituo chetu cha Welezo. Wiki ile tulikuwepo Sebleni, leo tuko kwenye makazi ya wazee hapa Welezo. Tumeshirikiana na NGO zetu tulokuja hapa, Benki ya Damu na NGO nyingine mbili. Nashukuru na kina mama wote tuliofanya maadhimisho ya leo kuweka usafi katika makazi ya wazee. Nashukuru sana kwa mashirikiano yenu, asanteni sana, tuko pamoja inshallah.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.